Mtu kama Zakayo. Zakayo, acha nikuambie.
Zakayo ni nani?
Zakayo sasa ni Ruto. Si Zakayo tunasemanga Zakayo alikuwa juu ya mti, lakini sasa Ruto ako juu ya nyumba. Unaona? Sasa Ruto ako juu ya nyumba lakini ashuki. Unaona? Ako pale lakini ashuki.
Bonga na Sir Newton.
Bonga na Sir Newton.
Bonga na Sir Newton.
Kayombo tole tubombo tonge na sanimbu tuton. Siku zombo tote.
Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike. Vipi bro?
Poa poa.
Kwa shambamba.
Ni kabisa.
Saa hii tunaona venye uchumi iko, si ndio? Wewe kivyako uchumi unaichukulia vipi saa hii?
Enyewe sasa uchumi imekuwa imepanda ukweli. Ukweli sasa hata pesa yenye mtu anapata kwa siku ukijaribu kubalance, unapata mahesabu haziingiani kwa siku ukimaliza. So maisha inaendelea tu kukua ngumu tu yani. Hii maisha yani wanafai tu tutengeneze tu hizi limits tukue tuko sawa.
Na wewe kama kijana ungekuwa na time tu, tuseme ungekuwa na dakika kama 2 uambiwe ushauri serikali, ungeishauri vipi?
Ningewashauri aje wajaribu tu kutengeneza tu hii mambo. Tusiweke maisha ikuwe ngumu hivyo sana. Turudi back to our normal life tu yani. Back then tulikuwa tunanunua vitu, pesa yetu ilikuwa worth it. Ukiipata, please rudisheni the worth of our Kenyan shillings. Yeah.
Jo, maisha ni ngumu walai, roho safi walai. Manze jo, watu, ile kitu tu mimi naweza sema tu ni watupunguzie tu chakula tu, roho safi. Kama mimi nasukuma mkoko na bado kunikuangukia naangukia. Yeah.
Na ulipata Hustler Fund?
Hustler Fund sijapata, lakini hiyo hata nilisikia tu na watu ni vile tu kwanza kulipa, lakini bado haijatusaidia bado. Jili inakuja na 500 500 bado huwezi kopesha.
Ungekuwa na nafasi ya kushauri serikali ama kuipatia advice, ungeipea advice gani serikali?
Mimi naweza sema aje, Raila na Ruto wasikizane. Jili pia wanakuja kuvunja biashara zetu za huku, wanaharibu biashara zangu. Kama juzi nguo zangu zote zilienda tu. Sasa mimi naomba tu roho safi, wasikizane tu roho safi. Wasikizane tu, watu wache kupigana pigana na iko nogori tu.
Unajulikana kama nani?
Mimi naitagwa Ken mtaa.
Na hii mtaa mnapiga hustle gani?
Hii mtaa si hustling zetu hapa hivi kiasi kiasi mkoko nini? Maskodi skodi huku hivi za kuoshea watu maploti hapo hivyo yani kidogo kidogo.
Ushauri kwa Rais Ruto unaweza mshauri nini?
Mi Rais Ruto yetu ninaweza mwambia hivi. Kwanza turudishiwe kazi kwa vijana. Najua kazi kwa vijana ilitolewa na hiyo ndio ilikuwa inatuokolea. And then hii life jo yenyewe, hii life ya sasa ni noma. Tunaomba tu yani ajaribu kuangalia the youth man hapo hivyo tu yani.
Nini yenye serikali inafaa ishughulikie sana?
Ma youth man, si kama youth man, kitu yenye inatuumiza sana ni hii upande ya hustling. Na bado yani unacheki pale hivyo ukifika ni side za food, watupunguzie jo. Unga bana jo ishuke bei. Hapo hivyo ndo ningeweza kuambia gava.
Galdem kidogo tu. Na wewe unaweza shauri aje serikali?
Mi kitu naweza shauri mheshimiwa ni kusikizana pamoja na Raila tuendeleshe nchi yetu. Mambo mingi tuachane nayo. Sasa tuangalie wenye wako chini na wenye wako juu. Juu wenye wako juu wao wanaweza kuwa wako sawa, lakini sisi tuko chini tunaumia. Juu pale furgo ikianza, si wenye tunaosha magari, tunauza mamkate huku, tunauza mandazi, si tutakuwa na shughuli gani? Watoto pale wanatutegemea. Itakuwa aje? Lazima pia yeye akae chini na mwenzake wasikizane, tujue tunaelekea kwa nchi gani.
Hali ya sasa hivi unachukulia uchumi vipi?
Acha nikushow bro. Na sikoba inalingana na hali yako. Kama sisi, unaona kama sahii sisi tulikuwa tumeenda kuspend. Yani hii ni pesa yetu tumeenda tumejitafutia. So tunaenda kujispend, unaona? Lakini sasa kama unangojea ati wewe usaidiwe ni ngumu sana.
Ungeweza kupata nafasi ya kuongea, kuzungumza na rais, ungemwambia nini?
Mimi naweza semaje? Mimi naweza ambia mtu kama aitangoje Zakayo.
Ama msaidie bro.
Zakayo.
Nasemaje?
Acha nibonge kiasi tu.
Unaona kama mtu kama Holela.
Reka mono mani.
Unaona, wacha naona mtu kama Zakayo. Zakayo, wacha nikuambie.
Zakayo ni nani?
Zakayo sasa ni Ruto. Si Zakayo, tunasemanga Zakayo alikuwa juu ya mti. Lakini sasa Ruto ako juu ya nyumba. Unaona? Sasa Ruto ako juu ya nyumba lakini ashuki. Unaona? Ako pale lakini ashuki. Sasa mimi naweza mwambia aje?
Hizo vitu zishuke.
Hata Holela.
Bonga bro, bonga na Sir Newton. Sema sauti yako isikike bro.
Semaje?
Bongo na Sanuto, mimi nasema venye uchumi iko, tunasema hii vitu zi reduce, zirudi chini as a Kenyans.
Jinsi uchumi, hali ya uchumi ilivyo. We kivyako inakupeleka vipi?
Sahii si mbaya vile, but kuna venye serikali imetufinyilia kidogo, kama vijana wadogo naona wafinyilika kikazi.
Support, una support government up to now. Mikakati government inatumia ama tuseme serikali. Una support hiyo mikakati yao sahi?
Sahi na support mkakati yao.
Na una support maandamano iendelee ama isiendelee?
Isiendelee.
Na tuseme kwa mfano ungekuwa na nafasi ya kushauri serikali, ungeweza kuishauri vipi?
Ningeambia serikali hivi wasikizane na opposition, ndio hata opposition inapikia bei ishuke chini, ndio maana maandamano iko kwa sababu ya hiyo story.
Oh, hii maeneo inaitwaje bro?
Hii maeneo inaitwa Manyanja Road, Zone 8.
Zone 8.
Ah.
So tunazungumzia maswala ya kiuchumi, sio? Uchumi umeona jinsi ulivyo. Kivyako uchumi unakupeleka vipi?
Vibaya sana. Vibaya tena sana bana. Tangu asubuhi nimekuja shughuli kutafuta pesa, hakuna mtu nimetengeneza, nafanya kazi ya beauty hapa, duka yangu ndio hiyo. Kuna mtu ameingia hapa nakuja kutengenezwa, so nashindwa jioni, napeleka story kwa nyumba watoto wakule story ama.
So tuseme ungekuwa na nafasi, si ndio? Ama ungepewa opportunity ya kuweza kuzungumza na serikali ama kuweza kushauri serikali kwa mikakati ambayo wanaweza tumia kuinua nchi. Wewe kama Mkenya halisi ungetumia njia gani? Ama ungewashauri vipi?
Mimi Kenya, kama Mkenya halisi, ningejaribu kuombea serikali kwamba ile wakati hiyo chama ambayo iko uongozini saa hii ilikuwa na manifesto mzuri sana. So wananchi wakajitokeza kwenda kuwapigia kura na wenyewe wakashinda venye walishinda. Eh? Kilioko sasa ni wao wangefanya kazi wa make sure kwamba kila kitu ambao walituahidi iko in place, tuache kuhangaika. Unaona, walisema kila kitu itakuwa sawa, na sasa hii badala ya kuwa sawa iko the other way round, tunateseka. Unaona? So wajaribu kuzingatia kama ni uchumi watengeneze, kama flow ya pesa iflow, hatuna pesa bana, na pesa ndio kila kitu, unaona?
Na una support hisia ya maandamano?
Si ya maandamano. Si maandamano iko tu sawa kama iko constitution. Walisema maandamano kama iko constitution niko tu sawa, hakuna shida, bora watu wasiibiane na ama wasipigane. Polisi pia waache kupiga piga watu. Unajua polisi inafanya watu wana cause chaos, wanapigana, wanaibiana. Kama ni kuandamana, waandamane tu kwa amani. Hiyo haina shida na mimi. Watu waandamane kwa sababu yenyewe kama uchumi ni mbaya, si watu waandamane. Lazima nduru ipigwe ndio labda watu wasikie na msaada kama ni kukuja, si ndio?
Ungekuwa mse unaweza pewa chance ya kubonga na government, si ndio? Juu vijana wanapitia challenges mob. Ungekuwa na hiyo chance ya kubonga na government, washauri, waambie fanyie hivi vijana, ungewaambia nini? Ungeshauri nini government?
Chance sasa, chance unaongelea chance gani kwanza? Juu government unaweza pata chance kweli ubonge nao. Sio kuna wenye watu wanatuwakilisha ndo wanabonga huko mbele.
Na ndio maana nasema ungekuwa na chance ya kuaddress government, waambie tu labda unafikiria solution fulani itasaidia vijana.
Solution saidia vijana. Solution za saidia vijana tu ni hiyo wakicreate ma employment mingi. Create ma employment mingi inaweza okolea mbaya sana. Alafu hiyo uchumi yetu jo angepata ile design wanza rudisha nayo vitu chini, ingedai mbaya.
Wewe ulipata Hustler Fund?
Hustler Fund nilipata punch.
Ukarudisha ama hukurudisha?
Bado natafuta kurudisha jo bana.
Oh, lakini una mikakati ya kurudisha. Unakubaliana na kurudisha ama wewe utarudisha?
Mimi mwenyewe sina do ya kukula, ndarudisha kweli? Jo, sidhani kama inaweza rudi. Maandamano iendelee tu sasa.
Kwa nini iendelee?
Si ndio, si wanaweza tusikiza, si unajua tuwezi toa sauti watusikize labda maandamano.
It's your boy Sir Newton and of course tumekuwa mitaani and Tumezungumza na Wakenya tu and makala haya ni ya Bonga na Sir Newton ili sauti ya Mkenya isikike. And the reason why I'm doing this guys ni kushauri tu Wakenya kwa sababu sauti ya Mkenya ndo kusema, sisi wananchi ndo kusema. Unaona, ukiongea serikali itakusikiza, ukiongea basi wewe sauti yako ndo itakuwa kielelezo cha jamii. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya uko hapo nje, eh? And we are facing so many challenges, tafadhali usikufe na sauti yako. Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike. Basi tunashukuru, endelea kutazama Bonga na Sir Newton makala yake, zidi kusubscribe and of course guys, I ask for your support. Mzidi kusupport channel ya Sir Newton izidi kugrow na tutasonga mbele.